Kati ya vitu ambavyo tutaadili navyo pia katika ratiba yetu ya maombi ya usiku ni kuona namna gani tunaweza tukaondoa zile roho za maangamizi ama roho za uharibifu ambazo ziliachiliwa kwenye vitu ambavyo tulivipokea kwa watu, kwenye vitu ambavyo tulipewa na watu, kwenye vitu ambavyo tulikabidhiwa na watu, na huenda ilikuwa hatujui, lakini kulikuwa kuna roho za uharibifu ndani ya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu sio kigeni kwako, sio kigeni kwenye maisha ya sasa hivi. Hata neno la Mungu limejaribu kuweka wazi. Ukisoma na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 15, ni habari ambayo watu wengi sana tunaifahamu, kwa habari ya nabii Elisha. Alikuwa anaitwa Elisha pamoja na yule mtumishi wake alikuwa anaitwa Gehazi, lakini pia kulikuwa kuna ndugu mmoja jemedari mkubwa kabisa alikuwa anaitwa Naaman. Sasa huyu Naaman alikuwa na ukoma, na ule ukoma ulikuwa unamtesa kwa miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Alitafuta msaada kwa Mungu, na jaribu kufupisha story, alitafuta msaada kwa Mungu, baadaye akakutana na Elisha, lakini pia Elisha akampa maelekezo ya kufuata ya kwamba akajichovye katika mto, na baada ya kufanya hivyo atakuwa salama, na ni kitu ambacho alikitii na akaenda akafanya. Nimekwambia najaribu kukufupishia kwa sababu nataka nikupeleke mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya hivyo. Alivyofanya hivyo sasa akapata uponyaji. Naamani akapata uponyaji. Alivyopata uponyaji akaona ni vyema nipeleke zawadi kwa Elisha. Sasa naomba nikusomee kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: kisha Naaman na wahudumu wake wote wakarudi kwa yule mtu wa Mungu, akasimama mbele yake na kusema, sasa najua kwamba hakuna Mungu katika ulimwengu wote isipokuwa katika Israeli. Tafadhali sasa upokee zawadi kutoka kwa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna ubaya gani kwa nabii Elisha kuipokea zawadi kwa Naaman? Si kama unaelewa ninachokizungumza. Ilikuwa tu ni zawadi kwa sababu alimsaidia kwenye maelekezo ya uponyaji, na kweli Naamani akaponya, akatakasika ukoma wake, akawa ni mtu smart, mtu mzuri kabisa. Akarudi na shukrani, akasema hii ni zawadi kutoka kwangu, ipokee mtumishi wa Mungu. Lakini sasa jaribu kuangalia kuna sababu gani ya Elisha kama nabii kuikataa zawadi ya Naaman, pamoja na kwamba yeye ndo alimsaidia, lakini akaikataa zawadi. Ukiangalia kuanzia mstari wa 16 unaona vile ambavyo nabii anajibu. Elisha anasema, hakika kama Bwana aishivyo ambaye ninamtumikia, sitapokea kitu hata kimoja. Ingawa Naaman alimsihi sana, lakini nabii alikataa. Alikataa. Sasa kuna siri gani ya kukataa hii zawadi? Kwa nini Elisha, laiti ungekutana naye ungemuuliza, kwa nini Elisha aliikataa hii zawadi? Kulikuwa na ubaya gani kwa Elisha tu kuipokea zawadi? Kwa sababu si ametoa msaada, si amempa maelekezo ya kimungu kwa habari ya Naaman kwenda kupata msaada wa uzima na usalama wa maisha yake, kuondokana na huo ukoma, kwenda kujichovya kwenye ile bahari ama kwenye ule mto. Lakini kitu gani ambacho kilimpelekea nabii kuikataa hii zawadi? Wengi tumekuwa sio watu wa kukataa, wengi tumekuwa ni watu wa kupokea. Na bahati mbaya zaidi, shetani amekuwa akileta sababu ambayo inakupelekea upokee kwa sababu ni sababu kama nzuri. Si kama unaelewa. Labda kuna mtu ulimtendea wema fulani, kuna mtu ulimfanyia jambo fulani zuri. Kwa anaweza akarudi na shukrani mkononi, anaweza akarudi na zawadi fulani mkononi. Sasa kwa bahati mbaya sana unajikuta tu unakumbuka ule wema ulioutenda, unaipokea ile zawadi bila kuwa makini na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Unajikuta umepokea maroho ya uharibifu ambayo unayakaribisha kwenye nyumba yako, unayakaribisha kwenye ndoa yako, unayakaribisha kwa watoto wako, unakaribisha kwenye maisha yako. Mara ngapi tumekuwa tukielekeza hata watoto wetu ya kwamba usipokee tu zawadi kwa mtu yoyote. Be careful huko mtaani unapocheza, shuleni, wapi, mtu yoyote tu asikupe zawadi tu ukaipokea tu kikawaida. Lakini sisi tumeshindwa kuelewa hii siri ya kwamba sio kila zawadi inayoletwa ni ya kupokea. Sasa Naamani ameleta zawadi ya kushukuru mbele ya nabii Elisha, lakini Elisha anakataa. Kwa nini Elisha alikataa? Natamani nikusogeze mbele kidogo. Natamani nikusogeze mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikurushe nikupeleke mstari wa 19, kitabu cha Wafalme wa Pili 5 na kupeleka 19. Elisha alikataa. Kwa bahati mbaya sana Gehazi, yule mtumishi wa Elisha, akaona inawezekanaje akakataa hii kitu. Kwa yule mtumishi wa Elisha akamzunguka Elisha, akaifuatilia ile zawadi. Kwa akamkimbilia Naaman. Natamani nikupeleke mstari wa 19. Biblia inasema hivi, Elisha akamwambia, nenda kwa amani. Sasa baada ya Naaman kusafiri umbali fulani, mstari wa 20, Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akajiambia mwenyewe, bwana wangu amemwacha kirahisi sana Naaman huyu Mwaramu kwa kutokupokea kutoka kwake vile alivyovileta. Hakika kama Bwana aishivyo, nitamkimbilia ili kupata kitu kutoka kwake. Kwa hiyo Gehazi akaharakisha akamfuatilia Naaman. Najaribu kufupisha, mambo ni mengi sana. Akamfuatilia Naaman na akamkimbilia, wakakutana na Naaman pale. Naaman basi akamkabidhi zile zawadi Gehazi, lakini ni zawadi ambazo mtumishi wa Mungu Nabii Elisha alizikataa. Kwa Gehazi ambaye ni mtumishi wa Elisha akamzunguka Elisha, akaenda kuzichukua zile zawadi ambazo Naaman alikuwa amezileta. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Naomba nikurushe nikupeleke tena mstari wa 25. Biblia yangu inaniambia hivi: kisha akaingia ndani na kusimama mbele ya Elisha bwana wake. Tunazungumza kwa habari ya Gehazi. Sasa Biblia inasema hivi, Elisha akamuuliza Gehazi, ulikuwa wapi? Gehazi akajibu, mtumishi wako hakwenda popote. Lakini Elisha akamwambia, je, roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati yule mtu aliposhuka kutoka kwenye gari lake na kukulaki? Je, huu ni wakati wa kupokea fedha au kupokea nguo au mashamba ya mizeituni, mashamba ya mizabibu, makundi ya kondoo na mbuzi, makundi ya ng'ombe, au watumishi wa kiume au wa kike? Ukoma wa Naamani utakushukia wewe na wazao wako milele. Kisha Gehazi akaondoka mbele ya Elisha mwenye ukoma mweupe kama theluji. Angalia mavuno ambayo aliyavuna Gehazi. Manake ni kwamba, sikiliza nikwambie kitu. Kulikuwa na sababu ya msingi sana Nabii Elisha kuikataa ile zawadi, kwa sababu nyuma ilikuwa na kitu. Watumishi wa Mungu, manabii kwa nyakati zile, kwa kipindi kile, walikuwa wanatafutwa kwa namna yoyote ile, walikuwa wanawindwa vibaya mno. Kwa hiyo walikuwa makini sana, si tu katika kuishi na watu. Ndio maana wengi walikuwa wanaishi mbali, wanaweza wakaishi maporini, wakaishi misituni, wanaishi kwenye mapango, wanajificha. Yaani ikitokea unamhitaji nabii ni lazima umtafute sana. Alikuwa haonekani onekani tu mjini, alikuwa tu hayupo kwenye makundi ya watu kama sasa hivi ambavyo tunawaona. Walikuwa ni watu ambao wametengwa kwa sababu walikuwa wanatafutwa sana. Ni watu ambao walikuwa wanatoa maelekezo ya Mungu. Kwa maadui walikuwa wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata Naamani kumtafuta Elisha alitumia muda, na uwezi jua ya kwamba pamoja na kwamba Elisha amechangia uponyaji wa Naamani, lakini Naamani ile zawadi ilikuwa na nini nyuma yake, na kwa nini mtu wa Mungu Nabii Elisha aliikataa ile zawadi alafu Gehazi akaenda kuichukua? Kwa ule ukoma ambao ulipona kwa Naamani ukampata Gehazi, yeye na uzao wake. Gehazi akawa na ukoma kuanzia muda ule. You can imagine ni mambo mangapi ambayo umeyaruhusu kuyapokea kwenye maisha yako, na labda Roho Mtakatifu alikupa maelekezo kabisa, akakwambia hii usipokee, hii hapana usipokee, na ndani yako ulikuwa unasikia kabisa hii no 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 no, hii no, hii hapana, hii hapana. Ulikuwa unapata uzito kabisa wa kuikataa ile, lakini ni mara ngapi umeamua kuichukua? Labda ni kwa boyfriend, labda ni kwa girlfriend. Unajua nyuma yake ametamka maneno gani na akakuletea hiyo zawadi? Unajua nyuma yake ametamka maneno gani akakuletea hilo ua ama akakuletea hilo vazi? Unachukua tu unalivaa, unachukua tu ua unaliweka ndani, unachukua tu mdoli, unachukua sijui kitu gani, unashindwa kuelewa nyuma yake huenda kuna roho ya uharibifu. Kilichomfanya Nabii Elisha akaikataa zawadi ya Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Manake kulikuwa kuna roho ya uharibifu ndani yake. Akapona nabii wa Mungu Elisha, hii ikampata Gehazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huenda nabii angepokea, labda yeye ndo angepata hayo machangamoto, labda yeye ndo angepata hiyo shida, lakini Roho Mtakatifu akamuelekeza ndani. Sasa hivi tunaenda tu kienyeji, tunaenda tu kikawaida, hakuna maelekezo ya Roho Mtakatifu ambayo tunayafuata. Chochote unaletewa unakula, chochote unapewa unapokea, chochote kinaletwa, chochote. Yani umekuwa tu ni mpokeaji, mpokeaji, mpokeaji. Na Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Lakini jaribu kuangalia utoaji wako ukoje. Lakini umekuwa tu ni mtu ambaye unatamani kupokea, unatamani kupokea. Umepokea maroho mengi ya uharibifu, na ndio maana maisha yako yamestack mahali. 0758 708804. Baadaye kwenye ratiba yetu ya maombi na mafundisho ya neno la Mungu kwa kina, nitakufundisha zaidi, nikuonyeshe namna gani unatakiwa kuwa makini na zawadi ama chochote ambacho kinaletwa na mtu yoyote, whether unamjua ama haumjui, lakini be careful na kitu unachokipokea. Be careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Hapa ni madhabahu ya siri za Biblia, na tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Usikose kwenye ibada ya saa 4 kamili za usiku, kwa sababu tutakuwa na mafundisho ya kina. Nikupe haya maelekezo, lakini pia nikuingize kwenye maombi, kwa sababu huenda madhara ambayo unayapata sasa hivi yanatokana na roho ya uharibifu ambayo iliingia kupitia zawadi, iliingia kupitia ule mkopo ambao ulienda kuukopa mahali, roho ya uharibifu ikapenya hapo, iliingia kupitia kile kitu ambacho kililetwa na mpenzi ama mchumba, na mwisho wa siku imebaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Iliingia kupitia zawadi ambazo zililetwa kwenye harusi yako, na ndio maana kuna changamoto zinaendelea kwenye ndoa. Sijui kama unaelewa. Dunia haiko salama, dunia giza limetanda. Ili uwe nuru unatakiwa usimame imara na Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Usikose kwenye ibada inayofuata. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji.
Tuma neno lako liponye, wewe ni Bwana.